Tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kaimba Kaisedo wa Bongo na ripoti kutokea hapa stesheni, na mimi niko na mzee wa Uto. Uto.
Uko vizuri kwanza?
Niko poa ndugu yangu.
Kicheko umekisikia kicheko hicho kwanza? Kicheko cha kibingwa bingwa hicho.
Nimekisikia
Cha usajili. Usajili unaofanya sasa hivi tishio baba. Nashusha vyuma, nashusha skadi, nashusha mashine, nashusha mashine zinazosaga na kukoboa. Watoto wa Mudi baada ya kuzurura kule Ngorongoro kule, wanacheza na wanyama kule. Juzi baada ya kumtangaza Kevin nani yule nani anaitwa na jana wamejibu mapigo baada ya kumtangaza Chuga Boy Ramazani nani yule mwisho wa siku hata wao wanasema anajibu mapigo, lakini mimi nashangaa wao walisema wako Ngorongoro, wanasema kule kwenye machimbo wanatokaga mazahabu mazahabu, na wao wanasema kwa sababu kule wapo kwenye mazahabu na wao watashusha dhahabu, lakini cha ajabu jana sasa mimi nikajua labda watashusha dhahabu kweli, kumbe na washaanza kuokotana kule.
Shtua.
Wewe Nation jamani, Nation jamani.
Imepigwa Nyie Chuga.
Nation ana maajabu gani jamani? Mgogo yule jamani ana maajabu gani kaka? Kwa sababu nikiangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi inayocheza dhidi ya Fountain Gate na yule Sugar Boy. Muulize Baka pamoja na Mamnyeto. Aliwapa ikaweka yule kijana yule. Ana kimwili kidogo kidogo amazing fulani hivi. Yule kijana ni hatari. Na ndio maana sisi tunaposema tunaleta watu wapambanaji kwa ajili ya msimu ujao tena, yani tunabeba ubingwa tena. Hatuna masiara. Sasa wao baada ya kuleta wachezaji wao wanaokotana, unaona bana. Wao washaanza kuokotana kule. Washamuokota Nation, nasema okay, lakini tunaangalia sasa hivi nani anayefukuza wachezaji kama paka, kwa sababu ukiangalia kule kwao kule sasa hivi, yani sio wanawaacha wachezaji bali wanafukuzana kama paka. Kama sasa hivi unaona wachezaji 11 mpaka sasa hivi washawaacha tena, sio wamewaacha na sio wameondoka wenyewe. Ni kama nilivyosemaga ile timu ile ya kausha damu ile yani kutaka kutoka pesa usajili, akae babu, akae mjomba, akae shangazi, akae bibi, pesa ndio iweze kutoka. Akikata moja tu pesa itoki, ndio kinachowatokea wewe mpaka yule nani Mzamiru Yasin Kasepa yule ambaye ametoka na ile timu mbali kweli kweli, kawabwaga manyanga yule ping Kasepa kule. Wewe mpaka nani wewe unakwenda kumwacha golikipa jamani, Kamara. Sasa unamwacha Kamara, linabaki lile shati lao lile. Sasa tunasema yule piga magoli yale, ile mipira inaitwa ya mbaiwaye yale au kimo cha mbuza daki yule lile shati.
Asali amekuwa shati leo.
Na kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa keke Tanzania, sio kama amemwacha. Nasikia akakataa kuongeza mkataba, anakuambia hii timu kwanza ya watoto, watu kama nyinyi watu wazima, watu gani mnajinyea kwanza ovyo ovyo? Kombe la FA, kombe la nyongeza mnajinyea. Na ndio maana juzi juzi wamesema wanamtaka yule mchezaji nani? Faisal. Faisal mwenyewe kwanza akawajibu siku ya pili akamwambia, yani mimi nije kwenye timu ya machizi. Watu kama mngekuwa mna akili timamu msingeenda kunywa pale mbele za watu mnakunywa, alafu niende kwenye timu hiyo na mimi mwenyewe nionekane chizi. Kagoma naye mwenyewe Faisal. Na ndio maana unakuta sasa hivi anaokotana naye, unasikia huyo National wamemkopa. Sasa National wewe una taarifa wamemkopa naye mwenyewe vile vile.
Mbona dili lilishamalizika tangu muda hilo?
Wamemkopa. Kwani Selemani Mwalimu wakati anakuja alisema amemsajili kandarasi ya miaka miwili. Kilichokwenda kutokea timu yake namtaka. Huyo mchezaji wa Mamelodi Sundowns huyo nani Mahema. Washamrudisha naye walimkopa vile vile. Ile timu ni kama nilishaongeaga tangia muda, ile timu ya kausha damu, timu ya vikoba ile. Ila mimi naweza nikasema kwamba acheni waendelee kuokotana. Tarehe 12 twende tukawanyoshe tena. Tunataka tukawaulize kombe la FA libebaje bebaje na yule shoga yake yule mfunga madishi. Alibebaje bebaje. Na hivi leo ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ikitoka, na waomba tena TFF. Hii ngao ya jamii si man to man, mimi na wewe tumebaki mtu be mtu be mtu people mtu mbili. Sasa mimi naomba kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi ya kwanza kwenda kuzua point 3, naomba nipange naye yeye. Tarehe za mwanzoni mwanzoni kabisa hizi. Naomba nichukue point 3 kutoka kwake kaka. Anaenda kufa mapema tu. Kwenye na nichukue point 3 muhimu mimi.
Mechi za mwanzoni mwanzoni mnataka?
Yaani kwa ile maana ngao ya jamii ndio itakuwa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, tunawaruhusu wale wengine kwamba haya endeleeni vidume, tayari tusharuhusu kwamba ligi kuu Tanzania bara iendelee. Sasa wakati na ili point 3 niweze kuzichukua kwamba naendelea naanza kuukaribia ubingwa tena tuseme 2026 27 msimu huu tena kwamba naomba tena mechi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara na naomba iwe yeye, nende nikamkande bado lina mawenge mawenge nende nikalidunde tena.
Tamuweza?
Toto la Mudi kama watu gani huyo Kevin na yupi mali yupi?
Anashusha watu. Na sasa hizi kuna mwingine anatokea Mali.
Hayo hizo tetesi.
Anaitwa Doumbia, jina la kwanza sikutajii.
Aka wana hela. Kutamka sio shida, shida kumshusha. Kwani kutamka leo nakula nyama kwani shida?
Dili lishaisha.
Shida kuipata nyama, dili limeisha wapi?
Swala la muda kutambulishwa.
Kwa hiyo hao madini waliokuwa wanazungumzia ndio hiyo Kevin Nation au? Hayo madini waliokuwa wanasema na yapi?
Hayo si ni madili ya muda tangu mara ya kwanza.
Kwa hiyo Kevin Nation ni madini. Kevin Nation ni madini. Kevin.
Kamsumbua nani kwenye ligi kuu Tanzania bara? Akiwa na Nani?
Waulize Young Africans. Waulize Young Africans.
Wapi alitusumbua? Wapi alitusumbua? Alitufunga hata goli.
Pale mkatoa sare.
Alipa Wapi?
Waulizeni nyie.
Kwenye nini?
Pale kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika.
Wa msimu huu, msimu uliopita.
Msimu ulioisha.
Alitusumbua yeye, ana goli ngapi mpaka anakwenda kwa watoto ya Mudi?
Mimi nimekuuliza.
Mimi nimemsajili yule Chuga Boy. Angalia kwenye mechi tuliokutana Yanga dhidi ya Fountain Gate, Fountain Gate dhidi ya Yanga, yani mechi ambayo home and away. Angalia mechi zote alivyotusumbua. Na ndio maana nikaona mchezaji huyu mpaka Nondo Mwamnyeto mwenyewe yule kijana alivyomsumbua siku ile, Nondo Mwamnyeto amesimama na mwangalia kama huyu kijana anatufaa engineer, naomba usipepese macho. Mleta mkami Dar es Salaam Young Africans. Haya huyo Kevin Nation, haya kamsumbua nani? Zaidi ya kuokotana tu.
Wale Young Africans.
Nani amemsumbua nani?
Juu anakaba yeye.
Wapi?
Chini anainama.
Wapi? Ah, kaka mwaka gani kaka?
Mudathiri haya.
Mudathiri haya kaka, wapi kaka we bwana we? Wale wanaokotana wale kaka. Wale watoto wanaokotana na sisi tunasema acha waendelee kuokotana hivyo hivyo. Ah, tarehe 12 ya mwezi wa 8 sio mbali kwenye ngao ya jamii. Ah, toto la Mudi hili ah, kaka, nikiwa kama rais wa Tanzania naiona ngao ya jamii hapa kaka.
Bwana tuzungumzie Chuga Boy. Master kweli kweli, mtaalamu wa mpira. Amesajiliwa ndani ya viunga vya Young Africans na mshahara mnono tofauti na ule aliokuwa anapokea pale kwenye klabu yake ya soka ya Fountain Gate. Vipi, mnasemaje?
Mashine no saga na kukoboa Chuga Boy. Yule mwamba kwanza na miaka 13. Hivyo ndo la kwanza kabisa ana miaka. Mimi nasajili watoto wadogo wadogo. Yaani yale maneno ya kakaangu Karia alosema sajilieni sajili watoto wadogo wadogo ndo haya tunayatimiza. Maana unaweza kusajili mchezaji kama yule Basa Goe, mwisho wa siku sasa unacheza mechi leo unapumzika kesho, kesho kutwa mechi ulimi umemtoka ulimi kama ndala. Sajili watoto wadogo wadogo unaweza kumiliki kuhimili mikike mikike. Kama Chuga Boy ukiangalia mazoezi anaofanya, yule si Mchaga yule. Siku moja anawaambia alifanya mazoezi kupanda mlima Kilimanjaro, alipanda ndani ya sekunde 2 tu. Yupo juu kule kileleni kule. Mazoezi anaofanya yule bwana, kwanza siku moja alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Hayo ndio mazoezi. Kwenye mpira miguu wakati anafanya mazoezi alibabatizana na mwenzie kimpira. Unaambia mpaka mpira ukapasuka. Hayo ni mazoezi. Kwa hiyo yule kijana anajua kwanza kujidefense. Yule kijana kwanza winga anacheza, striker anacheza, kiungo anacheza, beki anacheza, kasoro namba ya kipa tu. Kuona unaona jinsi gani kwamba ni mwendo wa defender tu msemo huo. Chuga Boy hajafanya makosa kukubali kandarasi ya Dar es Salaam Young Africans. Anataka aje anyanyue kwapa. Kijana mdogo kama yule unashindaje kunyanyua kwapa? Na tunaanza naye lini? Hiyo kwenye ngao ya jamii. Baada ya kumgaragaza mtoto wa Modi, Chuga Boy atakuwa wa kwanza. Tulivyofanya kwenye ligi kuu kwenye parade tukampa nani? Mohamed Salah, Mohamed Hussein. Anyanyue kombe la ligi kuu Tanzania bara, mikopa zikiwa juu namna hii. Kwa hiyo hata huyu Chuga Boy kwenye mechi ya tarehe 12 kwenye ngao ya jamii baada ya kuligaragaza mtoto wa Modi pale, namwambia Chuga Boy hujanyanyua makwapa, hebu nyanyua makwapa. Mara ya kwanza Chuga Boy ananyanyua kwapa zikiwa juu kabisa, mwendo wa mateka kaka. Kwa Chuga
Haijaisha lakini mpaka isha.
Nimekwambia yaishi mpaka isha, lakini goma hili naona limeisha tayari, ameshakula kandarasi. Baba alivyotambulishwa Chuga Boy mpaka kikombe nyumbani kwangu kimetikisika kiki. Lakini walipomtambulisha yule Nation, baba hata kikombe nyumbani kwangu hakijatikisika kaka. Nikasema acheni endelee kuokotana. Baba wanaokotana la watoto wale. Sisi hatutaki lawama na mtu. Sisi tunasema yani tarehe 12 watasoma mbali. Tarehe 12 nakwenda kumuuliza kombe la FA alipokutana shoga yake yule waligawana jiganaje kule Zanzibar, alafu kwenye kombe la muungano kule yule alivyomletaga yule refa wa mchongo yule walibebaje bebaje pale Zanzibar kaka. Tarehe 12 ni mauaji ya halaiki, mauaji ya atomic kaka. Katika msimu ambao kwenda kutangaza ubingwa mapema, basi msimu wa 2026 27. Si unamwona kwenye kombe la dunia tumemwona nani yule? Nani yule kabeba tunaona amebeba kombe la dunia kule. Unajua mwenye kikosi bora ndio anaenda kuwa bingwa wa nchi, sio unaelewana? Kwa hiyo hata sisi wenyewe kwamba waga tunabeba makombe mara 5 mfululizo, kwamba tunakuwa tuna uongozi bora, management bora, benchi la ufundi liko bora, pamoja na wachezaji waliokuwa bora. Kwa hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 8 kesho kutwa tu hapa na kwenda kunyanyua ngao ya jamii kwa kumgaragaza baba. Akikaa vibaya vibaya, kija kichwa kichwa, baba 5 zinamuhusu yule mtoto wa Mode. 5 kaka, 5 zinasimama 5. Mimi na yeye mtu people, mwambieni mtoto wa Mode waendelee kuokotana hivyo vile. Tarehe 12 hatutaki lawama kwamba GSM anaharibu mechi, Yanga ananua mechi. Bwana Chuga Boy. Bwana ni mwananchi, weka makopa kopa kwa wingi hapa.